Viashiria vya ukimwi wa mwaka 2016-17, Mbeya tuna ushamiri wa maambukizi kwa asilimia 9.3 kwa watu wa umri wa miaka 15 hadi 49, tukilinganisha na maambukizi kitaifa ambayo ni asilimia 4.7. Lakini tukiangalia utafiti wa uliotangulia 2011-12, Mbeya tulikuwa na maambukizi ya VVU yalikuwa ni asilimia 9 kwa umri huo huo. Kwa hiyo tukiangalia kwa tafiti hizi mbili tuliongezeka kidogo kwa asilimia 0.3. Na katika mwaka 2020 mkoa wa Mbeya ulikisiwa kuwa na takribani watu wapatao 140,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Lakini hadi kufikia Disemba mwaka 2020 jumla ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Mbeya tunao 114,886, sawa na asilimia 82, ambayo ndio 90 ya kwanza ya waviu wote wanaotambua hali zao. Lakini wala kati ya hawa sasa 114,000 tuna waviu wanaotumia dawa ni 114,330, sawa na asilimia 99.5. Hawa wako kwenye dawa za ARV. Na kati ya hawa wanaotumia dawa asilimia 94.5 wameweza kufikia kiwango cha ufubavu wa virusi vya ukimwi. Nafikiri mwenyekiti, kama alivyosema mkuu wa mkoa, tukiwapata sisi tunahudumia ipasavyo. Na tukiangalia jedwali linalofuata linaongelea 90 90 kwa jinsi na umri. Kwa hiyo tunaweza kuangalia 90 ya kwanza, hiyo ndio inatudai bado tuko chini, kwa maana kuibua waviu. Na ugumu wake ni kwamba kwa sababu swala la kupima ni hiari na lazima afike kwenye vituo vya kutolea huduma baada ya kuhamasishwa, ndio maana unaweza ukaona kidogo kila umri kuanzia ule kadri umri unavyozidi kuwa chini hata uibuaji wako unakuwa ni mdogo. Lakini mtu anapozidi kuwa anajitambua, uibuaji pia unaongezeka.
Kwa kipindi cha Januari 2020 hadi Januari 2021, kwa kupitia mtandao wa mawakili tiba, jumla ya rufaa 204, wanaume 82, wanawake 122 na 17 kati yao wakiwa ni watoto wenye umri chini ya miaka 15, wasichana 8 na wavulana 7. Pia za upimaji wa VVU kwa wenza zilikamilika na kati yao 26 walikutwa na maambukizi ya VVU ikiwa ni sawa na asilimia 12, na kuanzishwa kwa huduma ya tiba na kuanzishiwa huduma za tiba na matunzo mara moja. Tano, kwa kipindi cha Januari 20 hadi Januari 21, Konga imefanikiwa kurudisha jumla ya watoro wa dawa 292, wanaume 105 na wanawake 187, na kuhakikisha wanabaki katika huduma ya tiba na matunzo mpaka sasa. Kwa kipindi cha Januari 2020 hadi Januari 21, jumla ya waviu 537 wamepima wingi wa virusi kwenye damu viral, na kutokana na ufuasi sahihi wa dawa 494 wameweza kufubaza virusi. Hawa takwimu hizi zinazonini ni wale tu sisi kama Konga tuliowafikia tukiacha nje ya wale walioko hospitali. Kwa ushirikiano wa halmashauri ya jiji letu la Mbeya kuanzisha umoja wa watumishi wanaoishi na virusi vya ukimwi jiji la Mbeya yenye jumla ya wanachama 23, kati yao wanaume ni 7 na wanawake ni 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, chukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Mbeya kukiunda kikundi cha wafanyakazi wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wao wenyewe kuvunja ukimya, na wamekuwa wawazi na wanashirikiana nasi katika Konga, na hicho kikundi ni miongoni mwa vikundi vile 54.
Wanufaika waliopata tohara katika mwaka uliokwisha, nafikiri ilikuwa ni takwimu zilizotolewa na katika ripoti ya mkoa.
Katika takwimu hizi, kwa kumbukumbu ambazo tulizonazo ni ziko pia tunazo waheshimiwa wabunge, tunazo takwimu kutokana na age groups, na nadhani labda mkoa tu labda kutokana na uwasilishaji wa taifa waliweka kwenye majumuisho, lakini natumaini pia wanazo hizi takwimu. Kwa hiyo katika age band ya watoto chini ya miaka 14 ambao kitaifa nafikiri katika mkoa ambao alikuwa katika mwaka uliopita ilikuwa ni kama watoto 5232. Lakini katika age band ya kutoka 10 mpaka 14 walikuwa takriban watoto 6280, 15 mpaka 19 watoto 18,800, 20 24 9442. Lakini tuna age category kama 25, 29, 30, 34 ambazo zote hizi waheshimiwa wabunge tutaziwasilisha kwa maandishi. Lakini concern pia ya waheshimiwa wabunge ilikuwa katika ule umri ambao ni mkubwa. Tunazo pia takwimu age band 45, 49 na 50 na zaidi. Lakini mikakati ambayo tumeiweka katika kuwafikia wanaume ambao wana umri mkubwa ni pamoja na kujenga mazingira rafiki kwa kufanya tohara katika nyakati za usiku, nasema moonlight, VMC, lakini nyingine kwa kutumia magari ambayo ni special mobile vans ambazo zinaweza zikaenda zikafika katika maeneo mbalimbali ya community kuweza kufanya tohara.
Mkoa wetu wa Mbeya hali ya kiuchumi iko vizuri sana, na ndio maana msoma taarifa akija hapa ataonyesha hali ya maambukizi pia kwamba pia Mbeya tuko vizuri. Tulikuwa vizuri kwenye mambo ya udumavu, we have food, we have everything, lakini tunapotamkwa kwenye udumavu tumo, tuna kila kitu, lakini pia kwenye mambo ya HIV and AIDS pia tumo. Sasa atatamka pia sababu za maambukizi haya ikiwa, lakini hata hivyo takwimu za awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla mwaka 2016 zilikuwa zinajumuisha mpaka mkoa wa Songwe. Wakati huo sisi Mbeya tukiwa ni sehemu mpaka moja kwa moja mkoa wa Songwe. Lakini baada ya mwaka 2016 Songwe sasa inajitegemea kama mkoa, na tulitegemea pia tugawane hata takwimu za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini inawezekana wakati tunagawana mali na rasilimali tulisahau pia kugawana asilimia za maambukizi ya HIV. Zikaendelea kusoma Mbeya kama zilivyo, lakini I'm very sure kuna baadhi ya takwimu zilikuwa zinasoma mpaka mkoa wa Songwe. Sasa wataalamu watatuongoza namna mgawanyo huu sahihi. Pengine unaweza ukakuta tumehama kutoka kwenye 9.3 tukahama pengine mpaka kwenye 6.6, kuonyesha kwamba hizi zingine ni mgawanyo wa kwenda kwenye mkoa mwingine. Nadhani tulisahau kugawana hivi.
Kumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.